نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunamtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, na pia tunawatakia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala masahaba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam na wote ambao wanafuata mwenendo wa wema waliotangulia mpaka siku ya Kiyama. Na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kusahau nafsi yangu. Ndugu zanguni, katika masiku yaliyopita tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ila kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametufahamisha ndani yake ni attaqwa, kwamba la'allakum tattaqun, kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa kufunga saumu ya mwezi wa Ramadhani kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, minal umami, miongoni mwa umma zilizotangulia. Illa kubwa au sababu kubwa, la'allakum tattaqun, ili mufikie uchamungu, mupate kufikia daraja ya uchamungu. Ndugu zanguni, ni nini kunako uchamungu mpaka tunaletewa ibada kubwa namna ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake kateremsha aya nyingi ambazo aya hizo zinaashiria uzito wa ibada ile ya mwezi wa Ramadhani. Katikati ya aya hizo kuna aya inasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'an, na waja wangu watakapokuuliza juu yangu, kwa hakika mimi niko karibu na yajibu maombi ya muombaji pale anaponiomba. Allah subhanahu wa ta'ala ataka umuombe moja kwa moja wewe bila kumweka fulani kati, kama kusema kwa jaha ya fulani, kwa baraka ya fulani. Anataka umuombe baraka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, sio baraka alizoziweka kwa viumbe wake ukawa unawaomba hao viumbe ili wakupe baraka hizo. Kwa hiyo miongoni mwa uzito wa mwezi wa Ramadhani ni mambo hayo, lakini kubwa kabisa ni tuweze kufikia uchamungu. Ni nini uchamungu, ndugu zanguni? Hili ndio ambalo tunataka kulizungumza leo katika hutuba yetu. Tueleze kwamba uchamungu huo ndio sababu ya mtu kufanikiwa duniani na akhera. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea chuo maalum ili tujifunze uchamungu tuweze kufanikiwa hapa duniani na huko akhera. Wa min jumlati at-taqwa, miongoni mwa tafsiri za taqwa, yani uchamungu, kuanzia maswahaba huko wameeleza tafsiri nyingi nini maana ya taqwa.
Mpaka ahlul ilmi wengine, maulama wengine wameeleza ni nini maana ya takwa. Hatuwezi kueleza tafsiri zote za maana ya takwa, lakini nitaeleza moja tu hapa ambayo tutatosheka nayo, kwamba min jumlati at-taqwa hiya, miongoni mwa uchamungu ulioelezwa, hiya alla yajiduka Allahu haithu nahaka, asikukute Allah subhanahu wa ta'ala pahali alipokukataza. Miongoni mwa uchamungu, asikukute pale ambapo amekukataza, asikukute katika jambo ambalo amelikataza, asikukute katika namna yoyote ambayo amekukataza kwamba usifanye hiki, usikae hili, usiseme hili, ili mradi kila alichokikataza na kukukataza kwamba usiwe katika sehemu fulani au katika hali fulani, asikukute hapo. Wayaftakiduka haithu amaraka, na asikukose pale ambapo amekuamrisha kwamba nikukute sehemu fulani. Yani asikukose katika maamrisho yake na asikukute katika makatazo yake. Maana ya takwa, pale alipoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba uwepo na namna ambayo ataka uwe, basi uwe katika hali hiyo, na pale alipokataza kwamba usiwepo na jambo fulani usilifanye, basi uwe katika hali hizo. Sasa hii kila mtu anaweza kuitafsiri vizuri sana, kila mtu anaweza kuitafsiri vizuri sana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asikukute pale alipokukataza kwamba usiende, na asikukose pale alipoamrisha kwamba uende au uwepo. Ahibati fillahi, kullu man yatadabbar, kila mwenye kufuatilia akazingatia mawarida taqwa, zile aya zote zenye kuzungumzia juu ya takwa, fi kitabillahi, katika kitabu cha Allah azza wa jalla, wa fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na akafuatilia hadithi zenye kuhimiza uchamungu katika suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba atakuta kwamba zote zinakuwa ni sababu ya kila kheri. Aya zote za Qur'ani na hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam akizifuatilia mtu, basi atakuta kwamba atakwa ndiyo sababu ya kila kheri, sababu ya kila kheri. Mtu huyu atajua kabisa kwamba takwa ni sababu ya kila kheri fi dunia wal akhirah, hapa duniani na akhira. Fa anta ya abdallahi, na wewe mja wa Allah, wewe idha qara'ta kitaba rabbika, pale utakaposoma ile Qur'ani, kitabu cha Mola wako, min awwalihi ila akhirihi, kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake, wa tajidu, utakuta anna taqwa, kwamba hiyo takwa ra'su kulli khairin, ndio kichwa cha khairi zote, wa miftahu kulli khairin, na utakuta kwamba ni ufunguo wa nini, wa kila khairi, wa sababu kulli khairin, na ni sababu ya khairi zote hiyo takwa, fi dunia wal akhirah, hapa duniani na pia akhira. Wa innama ta'ti almasaib, na kwa hakika si vinginevyo ndugu zanguni, misiba inakuja, walbalaya, na mabalaa chungu nzima, walkurubati, na mitihani chungu nzima, matatizo mengi, bisababu lihmal, kutokana na kupuuza au kuiacha atakwa, hiyo takwa, na nini tena, na kuacha nafasi za maasi. Kama utaangalia balaa zote na mitihani yote na vurugu zote za dunia zinatokea pale watu wanapoacha jambo hili la uchamungu na kuacha nafasi ya maasi na kupoteza hiyo takwa.
au kupoteza sehemu ya takwa. Mtu anaweza kuwa anamcha Mungu kidogo, ikawa apate manufaa ya ile mikidari yake, ile sehemu yake ya uchamungu, lakini sehemu nyingi akawa anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata sheitani, akawa sehemu kubwa ya maisha yake ni matatizo, sehemu ndogo ndiyo mafanikio. Tunaposema hivyo tusije tukafikiria kwamba lazima mtu awe na mali nyingi ndio anaitwa amefaulu. La, si hivyo. Tutakuja ona baadaye mbele huko katika hutuba yetu. Kwa hiyo fatakwa hiya sababu saada wanajati wa tafriji alkurubi walizzi wanasri fi dunya wal akhirah. Takwa hiyo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema la'allakum tattaqun, ili mpate kufikia daraja ya uchamungu. Hiyo takwa, ndugu zanguni, yani huo uchamungu aliyotaka Allah tuupate katika mwezi wa Ramadhani ni sababu ya kufanikiwa kufika katika daraja zote za wema na kufaulu katika mambo yote na kuondokana kupata ndio mlango wa kutoka katika matatizo chungu nzima na utukufu na kunusurika duniani na akhera. Hiyo takwa hiyo. Qala Allahu Ta'ala, anasema Allah mtukufu, waman yattaqillaha, na yoyote yule ambaye anamcha Allah, hiyo takwa hiyo, kwa kuyafanya hayo ambayo tumeyasema, ukawa katika ile hali tuliyoanza kuieleza, waman yattaqillaha, yule ambaye atamcha Allah, kwa maana akafuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, kwa maana ikawa Allah subhanahu wa ta'ala hakukuti katika sehemu aliyokukataza usiende au jambo alilokukataza usilifanye hulifanyi, iwe katika maneno au katika matendo au katika hali yoyote, akawa unamcha Mwenyezi Mungu kwa kutoyafanya haya, na akawa hakukosi katika sehemu aliyokuamrisha uwe, ukawa uko katika hali hiyo. Akasema waman yattaqillaha, mwenye kumcha Allah, yaj'al lahu makhrajan, atamjalia mtu huyo makhraja. Ndugu zanguni, makhraja ni mahali pa kutokea, yani makhraja min kulli karbi, mlango wa kutoka katika kila matatizo yanayokupata. Tatizo lolote likakupata ukaleta takwa, uchamungu ndani yake, mara moja unapata mlango wa kutokea katika tatizo hilo. Kwa hiyo waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala humletea makhraja. Wayarzuquhu, na atamruzuku mtu huyo, min haythu la yahtasib, katika namna ambayo yani hata haitarajii, itakuja riziki kwa njia nyepesi. Ndugu zanguni, katika mambo ambayo yanasumbua akili na maisha ya wanadamu ni mambo mawili: kupambana na matatizo mbalimbali ya kidunia, halafu na kukosa riziki. Yani anapigania siku zote yale mazito yaliyo mbele yake ayaondoshe, halafu anapigania apate riziki yake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kataja mambo mawili haya: matatizo yanayomzunguka mwanadamu na kupata riziki. Haya ndiyo yenye kutusumbua duniani. Akasema Allah, waman yattaqillaha, mwenye kumcha Allah, basi haya mambo haya atakuwa tayari kishapata ufumbuzi wake. Yaj'al lahu makhraja, atamletea wepesi mlango wa kutokea katika kila matatizo yenye kumpata. Si hivyo tu, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na kubwa zaidi atamruzuku katika hali nyepesi mno, hali nyepesi mno, katika hali ambayo yeye mwenyewe haitaraji. Qala baadhu salaf, wakasema baadhi ya salaf, hadhihi alaya, aya hii ajma'u ayatin fi kitabillahi, au qala min ajma'i ayati fi kitabillahi. Wanasema salafu salih kwamba hii aya ndiyo katika aya ambayo imekusanya kila kitu, ndiyo aya yenye kukusanya mambo makubwa mazito mengi zaidi katika Qur'ani, au ni miongoni mwa aya ambazo ndio zenye Jumla ya mambo ambayo yamezungumzwa katika Qur'ani na jumla ya mambo ya mwanadamu yote, kwamba hii aya hii ndio aya ambayo sasa imekusanya mambo yote. Mambo mawili ndio mambo makubwa kwa maisha ya mwanadamu. Waman yattaqillah, mwenye kumcha Allah, yaj'al lahu makhraja, yani matatizo yoyote yenye kumpata, ambayo ndio mambo yenye kusumbua wanadamu leo katika maisha haya ya dunia, ambayo ndio yenye kupelekea watu kwenda kwa hata waganga, kukimbia huku na huko ili kutatua matatizo yao yanayoyakabili. Sasa mwenye kumcha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala humletea wepesi katika kutatua hayo matatizo, akamtoa katika matatizo. Wayaruzukuhu min haythu la yahtasib, jambo la riziki litakuwa jepesi kwake, litakuwa jepesi kwake. Kwa hiyo akasema hii katika aya ambazo zenye kukusanya mambo mazito, zenye kukusanya mambo makubwa katika kitabu cha Allah, au miongoni mwa aya ambazo zenye kukusanya mambo mazito. Ndugu zanguni, jambo la takwa ni jambo zito mno, ambalo jambo hili ikiwa mwanadamu watashikamana nalo itakuwa sababu ya kupumzika hapa duniani na huko akhera. Wama dhaka illa lianna Allaha rattaba alaiha khairan dunya wal akhirah, hakuna sababu nyingine ila kutokana na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hii amepanga kheri zote za dunia na akhera kutokana na jambo hili la nini? La takwa. Ndio zapatikana kheri zote za duniani na akhera kwa mtu atakayelipata jambo hili. Faman ittaqa Allah, mtu anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, ja'ala lahu makhraja min madha'iqi dunya wal madha'iqi al-akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala anamletea njia ya kutokea katika mambo yenye kumtia dhiki hapa duniani na huko akhera. Taqwa. Wal insanu, na mwanadamu, fi ashaddi alhaja, yuko katika haja kubwa, bal fi ashaddi dharura ila alasbabi allati takhlusuhu min almasaibi fi dunya wal akhirah. Mwanadamu yuko katika haja kubwa, bali haja ya dharura, yuko katika haja kubwa ya dharura ambayo akikosa haja hiyo ni sababu ya kuangamia mtu huyo. Ili ana haja gani? Apate sababu ya yeye kunusurika kutokana na dhiki za dunia na dhiki za akhera, kwa maana adhabu za hapa duniani na adhabu za akhera. Mwanadamu ana haja kubwa sana ya kupata sababu yenye kumnusuru na matatizo ya hapa duniani na matatizo ya akhera. Mwanadamu anahitaji zaidi kitu hiki kuliko kitu kingine. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katufahamisha jambo hili kwamba hili sasa, katika hayo mnayoyahitaji nyinyi, mnahitaji jambo ambalo la kukutoeni katika matatizo yenu hapa duniani na akhera, miongoni mwa vurugu duniani na namna ya kutafuta riziki kwa ugumu, na huko akhera pia. Shikamaneni na uchamungu, shikamaneni na uchamungu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya sababu kubwa miongoni mwa sababu za kufunga, ibada ambayo ni nzito sana, attaqwa. Ahibati fillahi, ndugu zanguni, uchamungu. Kwa hiyo mwanadamu ana haja kubwa sana ya kupata sababu ya kumnusuru katika matatizo yake ya hapa duniani na akhera, na hakuna sababu nyingine ambayo itakusaidia ndugu zanguni isipokuwa jambo hili la uchamungu. Walakinna fil akhirati ashaddu hajja, ashaddi hajja, lakini mtu huyo huko akhera haja yake ni kubwa zaidi. Wa adhamu dharura, na ndiyo dharura kubwa sana. Wa adhamu kurubati, na pia huko akhera huko ndiyo kwenye matatizo mazito zaidi. Wa adhamu almasaib, na misiba mikubwa zaidi huko akhera. Miongoni mwa misiba hiyo mikubwa ambayo ndiyo yenye kumsubiri mwanadamu, ambayo anatafuta njia ya kutatua misiba hiyo, kurubati yaumal qiyamati wa shadaidiha, ni yale matatizo ya siku ya kiyama na shida zake. Sasa ukishakuwa umepewa njia ambayo ni sababu ya wewe kunusurika na matatizo ya siku hiyo, ya siku ya Kiyama, na shida zake ambazo zinakusubiri. Umepewa njia ya kujiepusha nazo, basi hapo ndio unakuwa umepata kitu cha thamani zaidi. Kitu hicho kitu gani ndugu zanguni? Ni attaqwa. Faman ittaqa Allah fi hadhihi dar, mwenye kumcha Allah katika hii dunia hii, faraja Allahu anhu kurbati yawm alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atamfariji, kwa maana atamuondoshia, atampa njia ya kuondokana na matatizo ya siku ya Kiyama. Faman waqa'a fi kurba min alqurbati fa alayhi an yattaqi Allah fi jami'il umuri hatta yafuza bilfaraji wa taisiri. Mtu ambaye ataingia katika tatizo la aina yoyote, atapatwa na shida miongoni mwa shida, matatizo mazito sana hapa duniani limempata, basi fa alaihi bitaqwa Allah, huyo mtu asipate shida, wallahi asipate shida kwenda kwa waganga, sijui ukamkopi fulani, ufanye nini, uende sijui ukahonge. Anayepatwa na jambo kama hili, ndugu zanguni, jambo zito hapa duniani, wallahi arudi kwa Allah, amche Allah. Na miongoni mwa takwa, mambo ya uchamungu ni al-istighfar, kufanya istighfar. Ndugu zanguni, istighfar ni sababu ya kuondokana na matatizo mengi sana. Ndio unakuta katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza habari ya Nabii Nuhu, akawaambia watu wake kwamba faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, nimewaambia kwamba muombeni msamaha Mola wenu, kwa hakika yeye ni mwenye kusamehe sana. Mtapata nini? Kwanza mtapata mvua nyingi, mtapata mali, halafu mtapata watoto. Yani vitu vitatu vikubwa pia vinatokana na takwa. Hasanu al-Basri rahimahullah katika atba'u tabi'in, katika wafuasi wa wafuasi wa maswahaba, yeye alifuatwa na mtu, wanafunzi wake wamekaa. Mtu wa kwanza akamfuata akamwambia, bwana, mimi nimeoa na miaka 10 sijapata mtoto. Akamwambia istaghfirullah, muombe msamaha Allah, fanya istighfari kwa wingi. Yule mtu akaondoka. Akaja mtu mwingine akamshtakia ufukara, kwamba bwana, mimi ninahangaika kwa kila upande sipati. Akamwambia fanya istighfari. Akaja mwingine akashtakia ukame kutoka kwenye nchi yao, kwamba sisi bwana, hali imekuwa ngumu sana huko, mazao hatuna kitu, ukame. Kamwambia waamrishe ndugu zako mshikamane na istighfar. Mpaka mwanafunzi akamuuliza, amekuja mtu wa kwanza anashtakia hana mtoto, mtu wa pili hana mali ni fakiri, mtu wa tatu ukame, wote unawaambia tu kwamba fanya istighfar. Kawaambia ndio, istighfari ni sababu ya kuondokana na kila tatizo. Ambao sasa istighfari ni katika ibada kubwa sana ambazo mtu akifanya ibada hizo anakuwa amemcha Mungu kiasi kikubwa. Kwa sababu gani ndugu zanguni? Tuna mambo au maamrisho mengi tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuyatimizi. Hakuna njia ya kutimiza mambo hayo isipokuwa kumuomba Allah msamaha Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu itakapokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuletea neema nyingi, huwezi kuzishukuru zote, basi yatakiwa tu kumuomba msamaha, kusamehe tu kutokana na udhaifu wako wa kushindwa kushukuru neema zile. Kwa mfano tu mdogo, unapoingia chooni, kabla ya kuingia chooni unakuwa una dhiki ya hali ya juu, pengine umeshikwa na tumbo, haja kubwa au ndogo. Hapo hata upewe chakula kitamu kiasi gani huwezi kula. Hata upewe funguo uambiwe gari hii ni yako, chukua uende, haja imekubana ile ambayo imefika mwisho kabisa, huwezi kukubali. Mwambia niache kwanza nijisaidie. Hata upewe nini, utamwambia niache kwanza nijisaidie. Lakini unapokwenda ukajisaidia, mara wasikia umepumzika.
Wepesi wote umekuja kutokana na uzito uliokuwa nao. Jambo hili utamshukuru vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hii ni neema kubwa ambayo hatuwezi kuishukuru kwa Allah. Ndio maana tukawekewa dua, ukitoka chooni unasema ghufranaka, msamaha ni wako e Allah. Utatumia njia gani? Utamshukuru vipi Allah mpaka ushukuru neema ile, uzito uliokuwa nao? Kwa hiyo istighfari, ndugu zanguni, ni katika mambo mazito sana ambayo yakupelekea mwanadamu kufaulu katika mambo yake. Kwa hali hiyo basi, ndugu zanguni, uchamungu ni ufunguo wa kila kitu. Ndio maana tumewekewa mwezi mzima wa Ramadhani na ila au sababu aliyotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo wa ile aya, la'allakum tattaqun, ili mpate daraja ya kufikia uchamungu. Kwa hiyo miongoni mwa mambo mazito sana ambayo yatamsaidia mtu kutokana na uchamungu wake ni yale matatizo ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zanguni na uchamungu, na usipate shida sana kutafuta tafsiri ya uchamungu, bali tafsiri nyepesi kwako ni kushikamana na maamrisho ya Allah na kuepuka makatazo yake. Ama kama tulivyosema ni kwamba asikukose Allah Subhanahu wa Ta'ala ile sehemu anayotaka akukute, au katika jambo alilotaka ulifanye, asikukose katika sehemu hiyo, au asikukute katika sehemu ambayo hataki uende sehemu hiyo, hataki akukute sehemu hiyo. Hiyo ni katika tafsiri ambazo nyepesi sana za uchamungu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuleta ndani ya mwezi wa Ramadhani ili tuweze kujifunza uchamungu huo, na baadaye tuendelee katika hali hizo ili tufike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa tumefaulu, na hakuna sababu ya kufaulu ya aina yote hapa duniani na akhera isipokuwa ni uchamungu. Aqulu qawli hadha billahi tawfiq. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Hibati fillahi usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Hibati fillahi, faman waqa'a fi kurbati min kurbati dunya fa'alayhi an yattaqi Allah. Mtu yoyote ambaye ameingia katika matatizo miongoni mwa matatizo ya dunia, basi mtu huyo ashikamane na uchamungu fi jami'il umur, katika mambo yake yote, hata yafuza bilfarji wa taisir, hata mpaka afaulu aondokane na matatizo hayo na apate wepesi. Fattaqwa babun litafriji kurbati usri wa kurbati alfaqri wa kurbati dhulmi wa kurbati aljahli wa kurbati sayiati wal maasi wa kurbati shirki wal kufri. Uchamungu huo ndugu zanguni ndio mlango wa kuondokana na matatizo yatokanayo na nini? Na uzito unaokupata katika maisha, na pia uzito wa ufakiri, ule ufukara unaotukabili. Ucha Mungu ndio mlango wa kutokea. Ucha Mungu ndio mlango wa kutokea. Na pia mambo ya dhulma, ili tuondokane na dhulma, basi ucha Mungu ndio mlango wa kutokea pia. Ndio maana tumeambiwa jambo hili twatakiwa tuingie ndani ya chuo cha uchamungu cha kujifundisha uchamungu mwezi mzima mfululizo, ili tuweze kujua jambo hili ndugu zanguni. Kwa hiyo tusichukulie Ramadhani kwamba ni mwezi umepita tu tumefanya ibada yamekwisha yale. Tuzingatie tumepata nini. Hayo tunatakiwa tuyapate ni haya sasa tunayozungumza. Kila mtu ajiweke katika mizani kwamba je, mimi nimefikia daraja gani katika yale yaliyokusudiwa kupatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na pia ndio mlango wa kuondokana na ujinga huo ucha Mungu. Na pia ni mlango wa kuondokana na maovu yote na maasi na ushirikina na ukafiri. Wadawau hadhihi al-umuri wa ghairiha Dawa ya mambo haya na mengine, ayataqi Allah bitarki umuri, ni kwamba amche Mwenyezi Mungu huyo mtu kwa kuacha mambo ambayo, yani dawa yake ni amche Mwenyezi Mungu mtu huyo kwa kuacha mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na kuyaendea yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaamrisha. Ndugu zanguni, uchamungu ni sababu ya ufaulu wa kila kitu. Wabitaalum watafakuhi, na katika mambo ya kujifundisha dini, katika mambo ya kujifundisha dini, yani katika mambo ya kutafuta ilmu, katika mambo ya kutafuta ilmu, ilmu ya dini, hata yaslima min da'il jahli, hata yaslama min da'il jahli, mpaka mtu aondokane na ugonjwa wa ujinga. Yani katika kutafuta ilmu na kujifundisha dini ndio miongoni mwa mambo ambayo yatamtoa mtu katika ugonjwa wa ujinga. Wabilhadhari min almaasi, na ndiyo yenye kumpelekea mtu kutahadhari na mambo ya maasi, wasayiati, na mambo mengine maovu, ili mtu aweze kusalimika kutokana na mwisho wa maovu hayo, kwa sababu mwisho wa maovu yoyote ni adhabu. Mwisho wa maovu ni adhabu, adhabu hapa duniani au akhera, kwa sababu asayiatu laha awaqib, mambo maovu yana madhara, yani yana mwisho mbaya, yana adhabu. Fi dunia, katika hii dunia, min uqubati alqadariya, miongoni mwa adhabu ambazo zimekadiriwa kutokana na maovu hayo mtu akiyafanya. Kwa mfano, kuna adhabu ambazo zimekadiriwa ziko ndani ya maovu, ukiyafanya tu moja kwa moja zinakuja adhabu hizo. Kwa mfano, kuna magonjwa yanayotokana na zinaa. Mtu akijiingiza katika uzinifu, moja kwa moja kuna mambo yanamsubiri, lazima atapambana nayo. Maadamu amejiingiza katika njia hiyo, lazima yatamjia hayo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala taqrabu zina, wala usikurubie zina, sikuzini, wala usikurubie zina. Vile visababu vyenye kupelekea wewe uzini usivikurubie. Innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwa sababu hiyo zinaa ni uchafu na ni njia mbaya. Ndugu zanguni, zinaa ni uchafu na ni njia mbaya ambayo mtu ikiwa atashikamana na njia hiyo, hebu msubiri ukamwangalie mtu huyo atakuwa katika hali gani. Atakuwa katika hali nzito ngumu ya ajabu. Kila kitu kinavurugika kwake mtu huyo, kila kitu kinavurugika kwake. Na zinaa katika maasi ambayo kinyume chake ni uchamungu. Mtu atakayeshikamana na uchamungu ataachana na mambo hayo, ndio mambo yake yatamnyokea. Miongoni mwa madhara ya zinaa, yani mtu apande anavyopanda, anafika juu, akiingia tu katika mambo ya uzinifu anaporomoka, anafika chini. Halafu anaanza kwenda kwa waganga, bwana, mimi kila ninalolifanya mambo hayawi, kila ninavyojitahidi mambo hayawi. Kumbe ugonjwa anao mwenyewe ameushikilia mfukoni. Kwa hiyo haya uchamungu ni ilmu ndio yenye kumpelekea mtu kuyajua yote haya, akawa anaepukana nayo. Kwa maana kwamba mtu ambaye anafanya baadhi ya maasi na baadhi ya mambo mabaya, kuna adhabu ambazo zampata hapa duniani moja kwa moja, zile ambazo zimesetiwa kutokana na maasi yale. Halafu pia kuna adhabu za kisheria. Kwa mfano, mtu akizini apigwe viboko au apigwe mawe mpaka afe. Mtu akiiba akatwe mkono, mtu akinywa pombe apigwe viboko. Kuna kuadhiriwa na vitu kama hivyo. Sasa kuna adhabu za aina mbili za mtu akikosa uchamungu akaingia katika maasi. Na ili uondokane na mambo kama hayo, miongoni mwa uchamungu ni kushikamana na mambo ya ilmu, kutafuta ilmu ya kisheria. Utakaposhikamana Na kutafuta ilmu ya kisheria, utaingia katika kujua yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza utayacha, na ndio sababu kubwa ya kufikia uchamungu. Na ndugu zanguni, miongoni mwa matunda ya uchamungu ni kwamba unakuwa huna uzito pale utakapofufuliwa siku ya Kiyama au unapozikwa kaburini. Unapozikwa kaburini hautofaulu isipokuwa uwe umemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Attaqwa, uchamungu. Zile adhabu za kaburi haziwezi kukuepuka wewe ila uwe umeshikamana na uchamungu. Na pia siku utakapofufuliwa huko akhera, siku ya Kiyama, hautofaulu isipokuwa uwe umemcha Mungu hapa duniani. Kwa hiyo uchamungu ni sababu ya kufaulu hapa duniani na huko akhera. Wa min uqubati aidan, na miongoni mwa adhabu pia au mambo mabaya, mwisho mbaya pia, anna al-insana, kwamba huyo mwanadamu yakhifu mizanuhu, inakuwa mizani yake inakuwa nyepesi katika upande wa wema, kutokana na nini? Na maasi anayoyafanya, kwa maana kutokana na kuepuka uchamungu. Kutokana na kuepuka uchamungu sababu ya kuwa mizani yake itakuwa hafifu siku ya Kiyama kwenye upande wa mema, kwa sababu ni uchamungu ndio unakupelekea na mizani yako iwe nzito siku ya Kiyama, kwa sababu utafanya matendo mazuri ambayo yanaitwa ni atakwa. Utakapofanya matendo yale ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa unapata thawabu ambazo ndio zitakuwa ni uzito ndani ya mizani yako siku ya Kiyama. Na utakapoepuka jambo hili la uchamungu ukawa una muasi, ni sababu ya mizani yako kuwa nyepesi katika upande wa mema, kwa vile utakuwa umejaza maovu. Ule upande wa maovu utakuwa ni mzito zaidi kuliko upande wa mema. Kwa hiyo itakapokuwa ameshikamana na uchamungu atakuwa amefaulu duniani na akhera. Pia wayuta kitabuhu biyaminihi, miongoni mwa mafanikio ya takwa ni kupewa kitabu chako kwa upande wa kuume, kutoka upande wa kuume. Idha staqama ala taqwa, pale atakapokuwa amesimama katika uchamungu. Na pia atapewa kitabu chake kutoka upande wa kushoto pale itakapokuwa ameepukana na uchamungu. Wayud'a ila janna idha istaqama ala taqwa, atakuwa katika wenye kuitwa peponi, kwamba huyu wewe nenda peponi, pale atakapokuwa ameshikamana na uchamungu. Hivyo hivyo wayusaka ila nari, pale atakapokuwa amepoteza nini? Uchamungu, atakuwa anasukumwa, atakuwa katika wenye kuchungwa chungwa apelekwe motoni pale itakapokuwa duniani ameepuka uchamungu. Ndugu zanguni, uchamungu sababu ya kila mafanikio. Wal insanu muhtaju aidan, mwanadamu vile vile ni mwenye kuhitaji ila riziki alhalal, mwenye kuhitaji riziki ya halali. Na wote hapa tumetoka katika kuhangaikia riziki. Sasa hivi mtu amekuja hapa amefunga duka, amefunga hoteli, amefunga biashara yake ambayo hakuwa na sababu ya kufanya biashara hiyo isipokuwa kutafuta riziki ya halali tena nzuri, fi hadhihi dari, katika hii nyumba ya dunia. Wa ila naimi almuqimi fil akhirah, pia anahitaji neema ya kudumu huko akhera. Wa huwa asanu ni'am, nayo ndio neema ambazo ni nzuri zaidi, wa adham, na pia katika neema kubwa kabisa kabisa, wala hakuna neema zaidi ya neema hiyo ya kupata nyumba ya akhera. Wala tariqa, hakuna njia ndugu zanguni, ila dhalika wala sabil illa bitaqwa, hakuna njia ya kuyaendea hayo, kupata riziki nzuri duniani na kupata neema ya akhera. Hakuna njia ya aina yote ambayo wewe waweza kuendea vitu hivyo. Riziki nzuri iliyo halali, Haipatikani isipokuwa kwa mtu mcha Mungu. Yule ambaye si mcha Mungu hapati riziki ya halali, yeye hukusanya tu, huitafuta ya halali na ya haramu, haogopi kwa sababu hana ucha Mungu. Faman arada izza dunia, mtu anayetaka utukufu wa dunia, wa riziki alhalal, na riziki ya halali, fiha, ndani ya hii dunia, wa naimi fil akhirah, na neema huko akhera, kwa maana kupata pepo, fa alayhi bittaqwa, mtu huyo ashikamane na ucha Mungu. Wal insanu aidan muhtaj ila alilmi wal basira, mwanadamu pia anahitaji ilmu na uoni wa kujua halali na haramu, hivi vyote anavihitaji. Walhuda, na pia anataka mwongozo wasabili ila dhalika, na njia ya kuyaendea hayo yote. Hakuna njia yoyote isipokuwa ni takwa, ndugu zanguni. Njia ya kuyaendea, njia ya kupata ilmu ni takwa. Ili upate ilmu, kwa sababu unaweza kupata ilmu, naam, kewa si mcha Mungu, ukakusanya ilmu kweli kweli, lakini haina manufaa. Kuna ilmu na ilmu nafi. Ilmu ziko nyingi, mtu anaweza kupata ujuzi kweli kweli. Hata mtu mwenye kutengeneza sigara ile ni ilmu, hata mtu mwenye kutengeneza pombe ni ilmu, lakini sio ilmu nafi, ilmu yenye kunufaisha. Sasa ili upate ilmu yenye kunufaisha lazima ushikamane na uchamungu. Qala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hilo kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tattaqullah, ikiwa mtamcha Allah, yaj'al lakum furqanan, atakujalia nyinyi furqana. Wal furqan kama qala ahlul ilmi, na furqan kama walivyosema maulama, huwa an-nuru alladhi yafsilu bihi baina al-haqqi wal batil, ni nuru ambayo mtu anaweza kupambanua kati ya haki na batil, ndio furqani, yani kipambanuzi. Kwa hiyo mkimcha Mwenyezi Mungu mtapata ilmu ya kujua halali na haramu, na pia mtapata ilmu ya kujua uongofu kutokana na upotofu. Ndugu zanguni, haifichikani wala si jambo lenye kufichikana kwa mwenye kujitahidi katika kutafuta ilmu na kujifundisha dini kwamba katika ujumla wa takwa, katika jambo ambalo lampelekea kwa kiasi kikubwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wabidhalika yahsulu nur, kutokana na ilmu hiyo, yani kujitafutia ilmu, mtu anapata ile nuru ya kupambanua kati ya nini? Kati ya uongofu na upotofu. Fatakwa kalimatun jamia, takwa ni neno ambalo lenye kukusanya, lakini hakika yake al-imanu wal-amal as-salih, ni imani na matendo mazuri. Na imani haipatikani ila kwa mtu ajitahidi kusoma ilmu, na matendo mazuri mtu hayapatikani, hawezi kuyafanya ila mpaka awe anajua ilmu. Kwa hiyo miongoni mwa uchamungu ni kutafuta ilmu. Ndugu zangu, ni vijana au sisi, mtu aina yoyote mwenye kuwa na nia ya kutafuta ilmu ashikamane na uchamungu. Utakapokuwa unatafuta ilmu halafu una maasi, hauwezi kufaulu. Njia za ilmu zinakuwa ngumu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anasema fattaqullaha yuallimukumullah, mcheni Allah, Allah atakuelimisha. Na kama mtakumbuka katika baadhi ya visa, Imamu Shafi'i alikuwa akienda kusoma masala ya ilmu, ikawa kuna baadhi ya mambo ya ilmu anajitahidi kuyahifadhi yanamshinda, mambo madogo au mambo makubwa. Akashtakia jambo hilo kwa shekhe wake, akamwambia kwamba jiepushe na maasi. Kumbe alipotembea katika njia alitazama vitu vya haramu, alimtazama mwanamke, kamuona mwanamke akamtazama, basi anajaribu kutafuta kuhifadhi masala ya ilmu akashindwa. Ndio yule shekhe wake akamwambia, ilmu ni nuru, na nuru ya Allah haiwekwi katika asi. Naona ilmu ni nuru na ni nuru ya Allah. Nuru ya Allah haiingizwi katika mtu asi. Mtu mwenye maasi hana nuru, anagiza. Kwa hiyo ndugu zanguni, wenye kutafuta ilmu washikamane na uchamungu. Njia za ilmu zitakuwa nyepesi, ilmu yenye manufaa pale itakapokuwa unashikamana na uchamungu. Kwa ilmu uliyokuwa nayo, jitahidi ili uweze kumcha Allah na utafika daraja kubwa ya ilmu. Na Mambo au manufaa na thamara za ilmu ni kubwa sana kiasi kwamba za uchamungu ni kubwa sana kiasi kwamba hatuwezi kueleza tukamaliza. Lakini kubwa zaidi ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga mwezi wa Ramadhani kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate daraja ya uchamungu. Daraja ya uchamungu, uchamungu wenyewe miongoni mwake ni haya tuliyoyaeleza, na manufaa yake ni kama haya tuliyoyaeleza. Kuna manufaa mazito duniani na akhera, na kwamba hakuna mtu yoyote atakayefanikiwa hapa duniani na akhera isipokuwa kwa kushikamana na uchamungu. Ndio maana tumeingizwa katika chuo tulichokuwa chuo cha siyam, kufunga, ili tuweze kufika daraja ya uchamungu. Na yule ambaye amefunga sawasawa na amefanya aliyoyafanya, athamini kwamba ile hali aliyokuwa nayo atakiwa kuendelea nayo katika maisha yake yote. Asione mambo yanaishia katika mwezi wa Ramadhani, itakuwa hajaelewa maana ya ile takwa iliyokusudiwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Aqimi as-salah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على.